Guys, welcome back to my YouTube channel. This is Denno Mwenda official page. Denno Mwenda manze, ingia pale Instagram niangalie pale niko na Samperu Santa iko hivyo. So guys, kuna complain imeanza hapa by the way na great YouTubers. Leo tumekutana na Bazenga anaitwa Kevo Macharia.
Kevo mwenyewe.
By the way, I was asking this, eh? Kevo, in between female and male gender, unaona ni kama laana za kina nani zinaweza kuwa zimeleta hili janga la corona?
Yeah. Yeah. Of course ni madem, ni lady ndiye ameleta hii janga la corona.
Ladies.
First of all, ukikumbuka first person to be affected alikuwa ni mwanamke.
By the way.
Akitoka sijui alikuwa ni Germany, sijui alikuwa ni wapi. And secondly, on top of that, on top of that, my friend, biblically mwanamke ndiye mtu wa kwanza kuongea na mnyama na ujui waliongea nini kuhusu kabla na baada.
Ngoja, ngoja, ngoja. That is hapo ndipo sasa. Huyo kwanza ndiye alitufunza tabia mbaya.
Yeah?
Tu ilianzanga hapo maana hata hatujuangi tu ilianzanga hapo maana.
Of course tuwatoa ilianza hapo hivyo ni
That is when Adam was told this fruit is very sweet. Na saa hizi manze hiyo fruit inakuwa bitter.
yes,
Guys, welcome back to my YouTube channel.
mpaka leo.
By the way, leo tuko mahali fulani na huku Mwihoko. Guys, tuna shoot back to back leo. Guys, we had some stories, guys, and there are some of the answers and questions manze we could never answer. But and sahi, by the way, we are ready to answer them. Crossbreeding ya laana nayo na shida hii. Ndio hiyo, hatupoteangi kwa audition, lazima tukuje kieleweke.
Siku zote.
Guys, so by the way, kuna wase wamekuwa wakiuliza maswali especially on my YouTube channel.
Yeah.
Wase wamekuwa wakinisend message mingi manze, wanafikiria at least
Unaulizaje ilikuwa?
guys, na wanafikiria sijui niko na pesa. Mi sinanga any manze, mi nakuanga crossbreeding ya laana na shida. Msee nakwambia ile shida nimepatana nayo na huku Tigania East especially.
Eh.
Guys, hii corona imetuleta juu. Imefika an extent tumeamua tu tuishi hivyo. Alafu kuna kitu ingine wasee sijawahi waambia. Hamjai realize wasee hamwezi ishi na wasichana wa Nairobi bila pesa na bila ndevu jamani.
Kama utakuwa unakula ndevu brother, siku zote ndevu ndevu, unafuga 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 ndevu, ishi klasi yako brother.
Manze jo mi kulingana na vile nilijua. Hawezi usikie, wacha ikue klasi yako sasa.
Sikie nini ndevu.
Guys, mi najua kuna laana moja, sijui ni kama ni laana nitasema aje, but at the end of the day I really came to realize huwezi ishi na wasichana wa Nairobi bila pesa na utawaambiaje shwari?
Yeah.
Unajua wasee wengi especially Nairobi, DMD hata mi wasee ufikiria manze huyu mzee ameomoka. Mzee hana eni manze, ni vile tu mi ukuwa na favor ya sanja tu hivi.
Brother, unaishi maisha yako, acha kujicompare na mtu yeyote kwa maisha.
Okay, by the way guys,
Your fingers are never the same, right?
hiyo nao ni ukweli. That's the reality guys.
Yeah? And live what you can afford. Chakula yenye unakula ni ile unaweza uka afford. Usiibe wala usipige mtu ngeta ndio uvumilie.
Manze, ngoja ngoja kidogo, ngoja kidogo. Guys, by the way, kuna hii situation ya wasee. Unajaribu kukimbizana na maisha ya msee manzee. Msee anajifanyia vitu. Msee kama mimi sasa Mr. Madevu Denno Mwenda mwenyewe.
Yeah.
Mimi najifanyia vitu. Manzee unajaribu kukimbizana na msee, anafanyiwa na sponsor manzee.
Yeah. Aha.
Utakufa na stress. Me since when I realized the truth manze, hii truth imekuwa ikiniset free cause I have been manze, nikiona huyu msee na follow up, nikiangalia msee especially hawa wasee wa comedy manze, nilikuwa napewa pressure na hawa wasee, naangalia hey, naona hey, huyu msee amemake, huyu msee amemake, kumbe msee anafanywa bana, msee kumbe anafanyiwa na sponsor.
Aha. Kila siku wewe ujioni ni wewe. Kila siku.
Mi vitu nang'ang'ana na msee, vitu yenye najifanyia yeye mwenyewe anafanyiwa manze. Since when I realized that, niliona manze, wacha kama ni kukula. Unajua mi na yuaona
Point of interruption kidogo. Point of interruption kidogo. Brother, for now we are in quarantine. Saa hii tuko ushago kwetu.
najua sasa ndio hata ndio njaa
Those who used to post food, those who used to post meals and the like, for now akwao hata hakuna network.
manze.
Kweli urongo?
Hiyo nao ni ukweli jamani.
Hatuwaone online, hatuwaone wapi, sijui Snapchat, sijui wapi, sijui Instagram, sijui wapi wapi, watu washaingia chini ya maji, ushanielewa?
Alafu manze kuna kitu ingine wasee wanauliza hapa, especially my fans, they have been asking how do I live now, the life that I normally live guys.
Aha. Ah. Yeah. Yeah.
Manze poleni sana guys, tumewapotelea for a while. Alafu manze kuna maswali hatungejibu There are some of the questions manze, they are quite rhetorical actually.
Yeah.
I will just say that.
Kwani uliulizwa nini?
Kuna maswali hatungejibu for a while, poleni sana guys, because hebu imagine msee DM theater unakuja unauliza, hey DM, ati DM wa Deno ni wa nani?
Yeah. Yeah.
Sasa manze cross branding ya rana na shida itapataje DM manze? Yaani mi lakini kuna kitu ingine, ngoja ngoja, kuna kitu ingine hawa wasee hawajuangi.
Yaani wewe siku zote wewe. Yeah. Eh.
Mi naendanga hivi.
Eh, brother, alafu utamaliza chai tulia, tulia brother.
Ah, wewe wacha tamaa zako eh. Kaa chini, kaa chini.
Hata kama umeenda Nairobi umefuga ndevu nini nini, kwani huwezi angalia watu shago man?
Ungeji prepare. Najua hii ndivyo yangu wasee wengi kwanza wanasemanga sijui nini nini.
Si eti ndevu yako nini nini, hata chai huwezi ganyia watu. Kwani ulienda huko kawa ndo hivyo?
Ah, you see, si lazima ukunywe chai ati ndio uact manze. If you don't feel like coming and be a set, we fanya vitu wenu.
Ah, ah. Kwa hiyo uniganyi sio?
Ai, chai huwezi pata man. So guys, wachana na hii fala inakuanga hivyo.
Poa, haina shida, leo nataabika, kesho, leo ni wewe, leo ni wewe, kesho ni mimi, kesho ni mimi, lazima nikwambie hiyo.
Wachana na hii fala inakuanga hivyo. Guys, so guys, nilikuwa nauliza maswali mingi.
La.
Dem ana realize huna kakitu manze, anakuacha hivyo bana. I'm shocked, I'm shocked, I'm shocked, I'm shocked.
Ah, siku hizi hiyo ni life ya kawaida hiyo brother.
I'm shocked because we una expect after miaka 5 Deno akuwa ameomoka, ama after miaka 10, ama after miaka 2 ama 3 msee. So you think of that day, that is when now you will now start telling, hey, Denche, rada. Na mimi nitakwambia, hey, msee hata sikujui.
Oe brother, cheki, cheki.
I respect whoever I love.
Ah, oe, cheki.
I love nani saa hii manzee.
Cheki brother, cheki brother.
Kuna msee ali
Cheki brother. Ona mimi life yangu. Siku hizi I never forge my life, you know. Mimi kuna dem fulani mimi namfuata hivi, dem iko fiti, dem iko fiti.
mi hata jamani usiongee hiyo maneno bana. Don't talk about that thing.
Sikiza, dem iko fiti.
I feel bad.
Dem iko fiti, mimi namfuata bana.
I feel vibaya sana man.
Dem ananiambia eti siwezi panda kwa, siwezi ongea na mtu ambaye hana V8. Ah, baadaye nikamuuliza, ah, vipi hauna V8?
Lakini mi wacha niwaambie guys,
Nikamuuliza, ananiambia eti siwezi panda, eti hawezi no, nilimuuliza budako ana miaka mingapi, akaniambia eti ni 65.
ungemwambiaje? Ungemwambia utanunua V9, utamwambia ungenunua V9. Guys, wacha niwaambie guys, wacha niwaambie guys kitu moja.
Kumuuliza ni 65, akaniambia eti kwa sababu budake ana 65 years.
Ngoja tuambie,
Nikamuuliza ana Probox, akaniambia hana kitu. Hana kakitu brother.
ngoja tu update hawa fans wetu. Wacha tu update.
Sasa mimi na 25 nitatoa wapi V8 yenyewe?
Manze, manze. Wacha tu update hawa mafans wetu tuambiaje. Dennis Mwenda, Deno Mwenda will just live according to his standards.
Yes.
Mi manze, hii story ya kung'ang'ana na TA na maisha ya msee, I will never ever. Alafu wenye wana subscribe on my YouTube channel guys, mi nawasalute sana. I know I'm not worthy to be whatever I am, but were it not you guys, manze nawasalute sana manze.
Okay. Listen, on top of that, live, don't follow somebody's life.
That is. Alafu guys, ngoja.
Your fingers are never the same.
Ngoja, ngoja, njuu huyu amelia sana.
Your fingers are never the same.
Wacha niwaambie kitu moja guys before niende. Guys, the last thing is mi manze next episode inakuja Njuri Ncheke episode 2. By the way inakuja, tuna shoot back to back, tuko pale somewhere in this Kenya.
Yeah.
And guys, by the way tuna shoot back to back inakuja Njuri Ncheke episode 2.
Yes.
I know mmeiwait sana. Manze, we are on thread, inakuja. Thanks for subscribing guys.
Thanks.